Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, ambapo hii bwana inaweza ikawa ni ujumbe mzuri. Hii inaweza ikawa ni update nzuri sana kwa wadau wa Konde Gang, yani mashabiki wa Harmonize bwana, hii ni update yao kali na dhati watakuwa wameikubali na kuipenda. Bwana, moja kati ya wasanii wakali sana kutoka Nigeria wameonekana na mtu mzima Konde Boy huko ile ni Lagos. Lagos inanichanganya kidogo na Los Angeles, lakini hii ni Lagos Nigeria, Los Angeles ni Marekani. So Lagos Nigeria ni kwamba Harmonize bwana ametua pande hizo, na kitu ambacho ameenda kukifanya kule nadhani kinaeleweka bwana, jamaa ameenda kikazi zaidi. Nadhani unakumbuka siku ya juzi nilikuletea update kwamba Harmonize alienda kufanya interview kule Nigeria katika radio station maarufu sana pale jijini Lagos huko Nigeria, ambayo inakwenda kwa jina la Cool FM, ambapo katika hiyo radio station ni kwamba wamemsifia sana Harmonize kwamba ametengeneza monster hit. Yani wakisema monster hit, yani sio hit song, ni ili zaidi la hit song, ambayo hii bwana anaizungumzia ngoma ya Single Again ambayo imetoka Februari Audio Vision, alafu video ikaja ikatoka kama mwezi wa 4 hivi mwishoni, and then mpaka leo hii hiyo ngoma ina trend babake, sio poa, almost worldwide sasa hivi wana bang na hiyo ngoma. So ndo maana kule katika hiyo Cool FM kule Lagos wakasema kabisa kwamba ile ni monster hit ambayo ameitengeneza Harmonize. Sasa watu wengi sana wakawa wanasubiri waone kwamba je, jamaa atafanya nini baada ya hapo. Watu wakadhania kwamba labda atabweteka au vipi? Hapana. Bwana, mambo yamekuwa ni tofauti. Harmonize ana collab kama tatu hivi kutoka nje ya nchi, yani international collaboration. Nazungumzia nje ya Afrika, sio nje ya nchi nikimaanisha kwamba hapa hapa Afrika, hapana, hii ni nje ya Afrika. Lakini ukiachana na hizo collab ambazo nyingine zinatoka mnamo tarehe 4 mwezi wa 8, mwezi Agasti hapo tarehe 4 inatoka mojawapo ambayo hiyo itakuwa ni ile ngoma yake ya ni ngoma inakwenda kwa jina la Made It ambayo amefanya humo ndani na Bien Soul kutoka Kenya pamoja na Bobby Shmurda, rapper maarufu tu kutoka huko Marekani. Lakini kwenye upande wa Single Again remix watu wengi sana tulikuwa tunaiona. Na watu wakawa wanasema kwamba kutokana na ukali wa ile ngoma anaweza akaomba kolabo na msanii yoyote sasa hivi hapa Afrika na asichomoe. So watu wengi sana wakawa wamesuggest kwamba afanye na Burna Boy, wengine wakasuggest kwamba afanye na P Square, wengine wakasuggest kwamba afanye na Davido. Na of course ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kabisa kwamba kiko wazi kwamba Davido na P Square walikuwa wanatamani sana kufanya kolabo na Harmonize, hususan kwenye remix ya hiyo ngoma ya Single Again. Lakini wengine wakasema kwamba achani nao hawa wafanye ngoma na mshikaji wake, kwa sababu anajua kabisa kwamba possibility ya Burna Boy kukubali kuingia katika hii joint ya Single Again ni kitu ambacho ni uhakika, na ukizingatia kwamba Burna Boy bwana alikuwa ameachana na mke wake, kwa hiyo ni ana relate na hii track ya Single Again. Umeona bwana? Ana relate, yani hii track ya Single Again inamuhusu. Kwa hiyo Harmonize kutokana na kwamba ana ukaribu na Burna Boy, alikuwa na uwezo wa kumtekenya na kumwambia bwana kaka, tufanye remix, na of course jambo lika happen. Lakini ndio hivyo, ratiba ya Burna Boy inaonekana kwamba na yenyewe pia iko very hectic, jamaa anapiga show daily huko duniani. So of course imekuwa na labda inaweza ikawa imekuwa ni ngumu au vipi, lakini wherever it is, it is what it is. Sasa tukirudi kwenye upande mwingine ni kwamba siku hii ya leo, siku ya jana nilikuletea update kwamba alionekana Harmonize yuko behind the scene ana shoot video huko Lagos Nigeria, akiwa yuko na wakina Two Face na sorry, akiwa yuko na wakina D'banj behind the scene. Hatujajua kwamba ni project gani, lakini leo hii tena ametupa tena surprise nyingine akiwa yuko na Ruger, moja kati ya ma celebrity wakali wachipukizi wa huko Nigeria kwa sasa hivi, yani kwenye upande wa mastaa ambao ni chipukizi kwa upande wa Afrobeat kule Nigeria, basi Ruger ni mmoja kati ya macelebrity hao wakubwa sana. Sasa Ruger ameonekana akiwa yuko na Harmonize, ambapo imeibua mjadala mzito kweli kweli. Sasa watu wanajiuliza kwamba hii ni collab nyingine kabisa unique au ni ile ile au ni remix ya Single Again, kwa sababu Ruger mwenyewe ameanza kumfollow sasa hivi Harmonize, na pia vile vile hapa chini ameandika kabisa kwamba I'm single. Kuna comment hapa na kwamba Harmonize ameposti hii picha akiwa yuko na Ruger, alafu akaandika kwamba ready for the summer, akamtag pale Ruger. Sasa Ruger akaja akareplay hapo I'm single, which means kwamba labda project ambayo ameifanya na Ruger ni hiyo ya Single Again. You never know, lakini tutajua na Harmonize tunajua kwamba hawezi akatuficha bwana, lazima atakuja atatupa habari na sisi tutaidondosha hapa hapa Trend TV. Sasa ameonekana Harmonize akiwa yuko na Ruger, na kutokana na ubora wa huyu msanii, umeona bwana, moja kati ya wasanii ambao mimi nawakubali sana ni wakina Omah Lay. Bwana nawakubali huyu Ruger namkubali kutokana na track zake kama tatu hivi, lakini Fireboy Fireboy pia ni moja kati ya wasanii wakali sana kule Nigeria. So Ruger ni moja kati ya ma celebrities ambao mimi mwenyewe pia nawasikiliza ngoma zao from time to time. Huwaga nikipata time huwaga nawasikiliza hawa akina Ruger bwana, na bila kumsahau Omah Lay. Ni wasanii wakali kiukweli. Ndio maana tumeona kwamba wanafanya vizuri na show, wanafanya show mpaka nje hawa jamaa, japokuwa ni kizazi kipya kama hapa Bongo tunavyowaona wakina Platform, wakina Marioo nini, the same thing applies kwa upande huo wa huko nje wakina Jay Melody nini, so kule nje ni hawa wakina Ruger kwa huko Nigeria. So Ruger bwana anafanya kazi na Harmonize, na leo kuna picha nyingi sana zimesambaa huko mitandaoni na watu wengi sana wameshtuka na wamependa kitu ambacho kinaendelea. So nitakusomea kwanza hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba habari Harmonize ameingia location na msanii Ruger kutoka Nigeria kushuti video ya wimbo wao mpya. Tusubiri tuone hii ngoma itakuwaje. Lakini kuna page nyingine hapa wameonyesha kama vile Diamond haamini anachokiona kwamba jamaa anafanya kazi na moja kati ya macelebrity ambao wanakubalika sana huko mbele, huko Nigeria na duniani kwa ujumla. Bwana, nimecheka sana baada ya kuambiwa kwamba Ruger hamjui Mwambino. Huyu jamaa anakuambia hivyo kwamba Ruger hamjui Diamond. Wameangalia pale katika page ya Ruger, wameangalia je, Ruger amemfollow nani? Wameona kwamba amemfollow Harmonize lakini Diamond hajamfollow, ndio maana hapo wakajiongeza wabongo na kuambia kwamba Ruger hamjui Mwambino. Harmonize mwenyewe ndo ameposti hiyo, pia akaandika kwamba ready for the summer, alafu akamtag pale Ruger, Ruger akaja akareplay. Okay, kwa mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba bwana, cover la movie. Yani wameposti picha za Harmonize alafu akaandika kwamba hizi picha ni kama cover la movie ambayo tunaisubiri itoke anytime soon. Umeona bwana eh? Haya, kwa ndugu yangu bwana, hii imeenda Biggest Elephant pamoja na Ruger kutoka Nigeria. Of course, wadau hao wa Konde Gang wanakuambia kwamba hii imeenda. Kwa ndugu yangu bwana, kiukweli nimezima data kidogo tu. Nakuta tetemeko huku Instagram. Wabongo wanakuambia kwamba amezima data kidogo tu anakuta tetemeko huku Instagram baada ya kuonekana Ruger akiwa yuko location na mtu mzima Konde Boy. Unaona bwana, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize na Ruger wameingia location kushuti video yao mpya. Bwana, hii itakuwa ni moto kweli kweli. Hawa vijana wote wana uwezo mkubwa wa kuimba. Hebu angalia tu alivyopiga picha, chemistry inavyoonekana, bila shaka hii track itakuwa ni kali. Umeona bwana. Haya, page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, coming Africa biggest hit anytime soon from now. Umeona bwana, anakuambia kwamba biggest, yani kwa hapa Afrika kuna bonge moja la hiti linatoka muda wowote ule kuanzia sasa hivi. Umeona bwana, michongo ni mizito mwanangu, sio poa. Ngoja tusubiri tuone nini kitakuja kuhappen na Harmonize atadondosha nini kwa mashabiki zake ambao kwa sasa hivi wana njaa ya kumuona Diamond anashushwa pale namba 1 trending. Ngoja tuone. Diamond ametrend mpaka Nigeria na nyimbo yake ambayo amefanya na Chiki inaitwa My Baby. Hapa Tanzania ametrend na collab ambayo ameshirikishwa na Jux. Je, Konde ataweza kuvunja hizo rekodi? Of course, all time for all time sake. Kwa ubora wa muda wote tunaweza kusema kwamba Harmonize of course ana hit song kabambe tokea Februari, lakini Mwambino amekuja speed hapa katikati. Weka maoni yako kuhusiana na collab ambayo inakuja kati ya Ruger na Harmonize. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.